Usambazaji wa maji ya mifereji kwa wakazi wa kaunti ya Samburu umesalia kizungumkuti, ikibainika kwamba ni wakazi wapatao 320,000 pekee waliosambaziwa maji hayo ya mifereji. Hali hiyo imetajwa kusababishwa na uhaba wa maji, huku wadau wakitaka visima vya maji kuchimbwa ili kuondoa tatizo hilo.
Ni wazi kwamba usambazaji maji safi ya kunywa na ya mifereji unasalia kizungumkuti katika kaunti ya Samburu kutokana na kupatikana kwake kukisalia dhahabu kwa wakazi hapa. Meneja mkurugenzi wa kampuni ya usambazaji maji ya Sawasco kaunti ya Samburu akifichua kwamba kati ya wakazi 320,000 ni wakazi 3,000 pekee waliosambaziwa maji ya mfereji.
Out of a population of Samburu County based on the last year's census, I mean the last census, which is around 300,000, 320,000, the people today connected by and having tap water are in the region of only 3,000. It's an indication that we still have a long way to go to provide tap water for communities.
Wakazi wa mji wa Maralal pekee wanahitaji maji lita milioni 7 kila siku, huku kampuni ya usambazaji maji ikiwa na uwezo wa kusambaza maji lita milioni 1 pekee kila siku kwa wakazi.
Taking Maralal town, for example, the current demand is 7 million liters of water. We can only supply 1 million liters of water daily. So that gives a shortfall of 6 million.
Hali hiyo imewachachawiza wadau mbalimbali kuelezea haja ya kutoa misaada ya matenki ya maji yatakayosaidia katika uhifadhi wa bidhaa hiyo muhimu.
We have partnered with various agencies in ensuring that we are able to lift communities around to be able to have this precious resource. Some of the key initiatives that we have done is sponsoring of the water tanks in the northern corridor areas. Our environment is conserved by having water accessible in all areas and in all persons.
Suala la maji likisalia kisunzi kwa wakazi, baadhi ya wadau wametoa changamoto kwa serikali kufanikisha uchimbaji maji ili kukidhi hitaji hilo.
Ukiongea na watu hapa watasema kwa miaka 3 hakujakuwa na mvua. But there is potential for groundwater in Samburu that has not been exploited very well. We have done new boreholes in Samburu, and most of them have had good water quality. And I would really request the other stakeholders also to look into groundwater exploration.
Haya yanajiri siku chache baada ya kaunti ya Samburu kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya siku ya maji duniani, serikali ikiahidi kufanikisha usambazaji maji kwa familia milioni 5 kufikia mwaka 2027. Wakuu hao wakikiri changamoto zinazosibu usambazaji maji, kilio cha wenyeji katika mji wa Maralal na vitongoji vyake ni kutaka usambazaji maji kuimarishwa ili angalau kuhakikishia maji majumbani mwao. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.